Amen. Alafu utafunika macho yako, weka tu mikono kifuani namna hii. Nataka tumuombe Mungu juu ya maisha yako. Lakini hata kama upo kule mwisho, mwingine anasema mtumishi wa Mungu, na mimi nataka niweko, nataka tuombe pamoja. Unaruhusiwa kuja. Maombi haya hayana ubaguzi. Maombi haya ni kwa ajili yako. Tumekuja mahali hapa kwa ajili yako. Hii fuso kuiweka mafuta, kuweka mafuta kwenye generator kuja hapa ni gharama, lakini wewe ni wa thamani kuliko hayo mafuta ambayo tumeyatumia. Ndio maana nakuomba, kwa sababu ninajua una mahitaji. Unahitaji Bwana afanye kitu juu ya maisha yako. Sogea tuombe pamoja mahali hapa. Inawezekana umeokoka, nazungumza na umeokoka, lakini kuna eneo unatamani umshirikishe Bwana. Njoo tuombe pamoja. Njoo tuombe pamoja. Mungu alikukusudia, alijua jioni ya leo utapita Segerea, alafu utapata nafasi ya kuomba na watumishi wake. Haleluya. Weka tu mikono yako kifuani hapa. Mtumishi wa Mungu uliokoka, nyosha mikono, elekeza kwa watu. Tunapoomba, wewe moyoni mwako endelea kutamka yale unataka Bwana afanye juu ya maisha yako. Hata kama ni mgonjwa, hata saa hii tunayozungumza, endelea kumwambia Bwana juu ya eneo lolote ambalo unataka Bwana afanye kitu jioni ya leo. Macho yako ufunike kabisa, tunaenda mbele za Bwana pamoja. Tunaomba na wewe ndani yako utamke kitu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hao wa kike na wa kiume. Baba, wameamini, wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nami mtumishi wako ninatamka juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo, ile neema iliyosemwa hapa na mtumishi wako ikaambatane na maisha yao kuanzia jioni ya leo katika jina la Yesu, tukivunja na kuharibu kila kazi za mwovu shetani, roho za magonjwa, roho za kichawi, roho za mapepo, ninaziamuru katika jina la Yesu